Oh, what's greeting, what's up, what's good? This is another day. Ni wakati wa kukunukisha na kukiapenisha tena ile mbaya. Hii hapa ni D Exclusive kutokea Duma TV. Jina langu naitwa Dulaziz, yani DULEZ na underscore. Ndio unanipata vizuri kupitia ukurasa wangu wa Instagram ili tu uweze kupata updates tofauti tofauti, lakini ukipitia Duma_TV pia kupitia ukurasa wetu wa Instagram unaweza pia kujipatia mambo tofauti tofauti bwana, ikiwemo habari za burudani, michezo pamoja na updates tofauti tofauti za duniani kote, kwa sababu Duma TV ndio sehemu pekee ambayo tunakukutanisha na dunia yote bwana. Leo nipo na story inayomhusu Mjerumani kutokea Konde Gang, Konde Music Worldwide, manager huyu wa msanii Harmonize ambaye anafanya vizuri kabisa sasa hivi na albamu yake Afro East. Moja kati ya watu ambao wanamsupport, moja kati ya watu ambao wanapush kabisa kazi za Harmonize, lakini moja kati ya watu ambao wamefanya Harmonize apate mafanikio kwa kipindi kifupi sana. Kumbuka tu Harmonize hivi sasa ndo msanii pekee anayeongoza kuwa na wafuasi wengi kabisa katika mtandao wa Audiomack ambao unawasaidia watu kusikiliza music, kusikiliza ngoma mbalimbali. So yeye ndo amekuwa na wafuasi wengi zaidi na zaidi. So napiga story kuhusiana na Mjerumani ambaye jana tu hapo alikuwa anakumbuka siku yake ya kuzaliwa, yani ilikuwa birthday yake. Anafahamika kama Mjerumani lakini jina lake lenyewe ni Beauty Mmari. Ni kati ya wanawake wachache walioamua kuwekeza katika maarifa yao katika kuendeleza gurudumu hili hapa la muziki wa Bongo Flava. Mjerumani ni mama wa mtoto mmoja aitwaye Patricia na ni takriban mwaka mmoja sasa na miezi 4 toka aanze kumsimamia Harmonize kama meneja wake. So ni mtu ambaye amejitoa hasa kuhusiana na muziki huu wa Bongo Flava. Mjerumani amefanikiwa kusimamia na kuratibu shughuli mbalimbali kubwa ambazo kama angekuwa legelege basi zisingefanikiwa kwa ukubwa huu ambao tunauona hivi sasa. Kumsimamia msanii kama Harmonize ambaye watu wanaona ametoka katika label ya WCB na atapotea kama watu walivyokuwa wakisema, lakini still tunamuona Harmonize yupo katika ramani hii. Yote ni kazi ya Mjerumani bwana. Lakini amefanikiwa kusimamia EP ya Harmonize ambayo iliitwa Afro Bongo. Chini ya uongozi wake amefanikisha uzinduzi mkubwa kabisa wa albamu ya kwanza ya Afro East, albamu iliyovunja rekodi mbalimbali barani Afrika toka kuachiwa kwake. Mjerumani amefanikisha kubadilisha muonekano wa Harmonize mbele ya viongozi wa juu kabisa wa serikali ambao Harmonize amekuwa kati ya wasanii wenye mashabiki kede kede ambao ni viongozi mbalimbali wa kisiasa, kiasi cha kumvutia hata Mheshimiwa Rais Magufuli kutamani awe mbunge wa Tandahimba. Hii yote ni kazi ya Mjerumani na kukumbusha tu, pia Harmonize amepata heshima zaidi ya kuonekana kwenye hafla mbalimbali za serikali kutokana na shavu kama hilo ambalo analipata, lakini sio hayo tu. Chini ya uongozi wa Mjerumani, Harmonize amefanikiwa kupata ubalozi wa makampuni mbalimbali kama vile ya vinywaji na ya kifedha pia. Nadhani unajua kuhusiana na masuala haya, tumeshaongea muda mrefu kidogo. Usichokijua zaidi kuhusiana na Mjerumani, ana nyota bwana ya Taurus. Anashare nyota na watu maarufu mbalimbali kama vile Mheshimiwa Joseph Bilinyi, Dr. Sugu, Hans Kana na marehemu Ruge Mutahaba. Sifa za watu wenye nyota hii bwana ni wanapenda sana maisha mazuri, wana wapenzi na sanaa, yani ndani yao ndio kitu ambacho kikubwa kabisa, na ni wasumbufu lakini ni waaminifu watu wenye nyota kama hii bwana. Kwenye upande wa mahusiano, Mjerumani anatajwa kuwa ni mtu mwenye mahusiano ya kimapenzi na mfanyabiashara maarufu kabisa Fred Vunjabei ambaye ni mmiliki wa maduka ya nguo ya Vunja Bei. Huyo ndo Mjerumani ambaye nimeamua kukuletea story yake siku hii ya leo. Jina langu mimi naitwa Dulaziz na hii hapa ni D Exclusive kutokea Duma TV. Ndio sehemu pekee ambayo unaweza kujipatia habari tamu na habari kede kede kutokea Bongo na nje ya Bongo bwana, kwa sababu hapa ndo sehemu pekee ambayo watu wanafurahia burudani. Duma TV, furahia burudani, lakini usisahau kusubscribe this channel ili uendelee kujipatia mambo na mastori tofauti tofauti. Tukutane tu tena next time kwa sababu sina la ziada. Tukutane tena wakati mwingine. Ayeye.